Mlioko kule nyuma mnaoongea hivi mkoje? Angalia binti, ninyi mabinti. Alafu bahati mbaya na bahati nzuri ni weupe kama mimi. Alafu nao wanadingua. Ungekuwa mweusi kama fulani ingekuwaje? Jamaa zangu, kuna watu wana, yaani unashangaa. Eti na mimi na weupe wangu nianze kudingua. Si ni hatari sana. Hao mabinti hawa jamani, Mungu atuwere samehe bure tu. Hadi ama jamani, sogea huko tuka, yani usikae nyuma ya viti. Sogea huko, sogea huko tafadhali. Sogea, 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 sogea. Sogeeni. Sogeeni huko. Ninyi mliokaa kwenye viti kwenye kanisa la zamani. Hey. Haya, beba hicho kiti kwanza, ingiza kanisani mlichokalia. Ninyi wa mama, beba hicho kiti mwabuje. Beba hicho kiti muingize kanisani. Hivi mama anatoka wapi? Hey. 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 Wewe mama nani? Njoo mama, njoo, njoo mama, njoo mama. Uko vizuri. Si nimesema muingize hicho kiti ndani mlichokuwa mmekalia. Mkae ninyi, aingize mwingine. Hivi ninyi ni warembo sana kuliko wengine. Acheni hiyo biashara bwana. Alafu nakuita unatembea tu kwa dharau. Usinifanye niseme mengi mamangu. Na tusiaibiane jioni njema hii. Kiti umekalia, unaambiwa kuingiza, unatembea. Hivi ungekuwa unalipa kama mimi kwanza. Hivi kama unamdharau mchungaji hivi. Hivi kwa nyumba kuko salama kweli? Nina mashaka na ndoa hii kabisa. Imenichafua kabisa. Yaani kama mbele ya mkutano unamdharau mchungaji, anakuambia unakuja. Amenifanya kufikirisha sana. Pasta, karibu ufunge kwa ombi na hii dunia hii. Alafu maisha hayo unajua ni mazuri mno. Yaani usihangaike na mtu, hata akikudharau bado utabaki yule yule mweupe. Pesa zimo, hata nyingine hizi. Sasa ni shida gani? Sina ukweli jamaa zangu. Sasa ni shida gani? Simu ya kiwango hipo. Sasa ni shida gani? Simu. Alafu after all nina wamiliki 100,000 na wananiheshimu. Sasa 1,000 wewe una shida gani? Mitano tena. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ila usione kwamba nimekasirika, mimi sijakasirika. Niko salama na niko safi. Sinaga tabia ya kukasirika. Tunabebeana mizigo. Tunasaidiana. Ndivyo tulivyo. Hata kwenye familia, dingi naye nazingua huyo. Mimi fanyaje nikazaliwa na dingi huyu mweupe hivi? Unasema tu inakuwaje? Jamaa, tunaenda kuomba kuhitimisha mikutano yetu. Niwaombe, niwaombe, niwaombe vijana wa kiume wote wenye moyo wa kupenda, baada ya ombi hili tusaidie kuingiza hizi spika, zimetubariki wote. Si ni kweli jamani?
Zimetubariki wote. Naomba tuziingize mle ndani. Washiriki wa Nyakanazi na Eden wa mtaa huu na wa Mtoni, naomba mubaki kuchambua vitu vyenu. Tumeelewana jamani?
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nina washukuru sana ninyi ambao mmebaki mpaka wakati huu, Mungu awabariki. Na jambo jingine niwaambie, wachungaji huwa hawana kitu kingine chochote isipokuwa wana vitu viwili. Wana cha kwanza, Mungu ameweka baraka ndani yao. Bwana asifiwe sana. Wachungaji Mungu ameweka baraka ndani yao. Kwa hiyo wao kazi yao kubwa sana ni kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu pia ameweka mamlaka ndani yao ya kulaani. Halo? Kwa hivyo ni muhimu sana sisi washiriki tuelewe, na anapolaani maana yake analilinda kanisa ili lisiweze kuingiliwa na kitu chochote kibaya. Kwa hiyo ninawatia moyo sana washiriki kwamba hebu jisikieni kupokea baraka kupitia kwa watumishi wa Mungu. Haleluya. Unapoitwa na mchungaji, nenda tu kwa kukimbia. Nenda kwa haraka, kwa sababu ndani yake kuna baraka, atakubariki. Na tusipende sana kuwafanya wakachukia na hata wakasema hata kitu. Nilikuwa namuona hapa Pastor Mtani, alikuwa kuna kitu kinataka kuchomoka, lakini anakizuia kwa nguvu kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usimfanye mtumishi wa Mungu akatamka neno ambalo, na akilitamka elewa kwamba litabaki hivyo siku zote milele. Kwa hiyo ninawatia moyo sana washiriki. Wachungaji wana fimbo na gongo. Fimbo ni kale kadogo kakukusanyia, lakini gongo ni lile rungu, ukipigwa mapembe yote yanatoka. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana tulielewe hilo na tutaendelea kubarikiwa sana. Haleluya. Sasa nitakapokuwa nikisema haya maneno, nyinyi mtasema amina. Haleluya. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Haruni na wanawe uwaambie hivi, ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Basi nyosha mkono wako tunapoomba. Baba yetu mwema mtakatifu wa mbinguni, mchana na jioni ya leo hakika tumeshuhudia baraka zako nyingi katika mikutano hii tangu ilipoanza na mpaka tunafikia mwisho wake. Tunapata usadikisho ya kwamba wewe umekuwa katikati ya mkutano huu. Tunasema asante, jina lako litukuzwe. Mafunzo mengi yametolewa mahali hapa, maombi mengi yametolewa mahali hapa. Baba, tunakusihi kwa huruma zako, tunakiri ya kwamba sisi ni wadhambi na tusiostahili. Mara nyingi tunageuka haraka na kukuacha na kusahau yale ambayo umezungumza nasi. Lakini jioni ya leo, kwa huruma zako nyingi na kwa rehema zako nyingi, Baba, tunakuomba utakase mkutano huu. Hata kama jioni ya leo kuna dhambi fulani imefanywa na miongoni mwa wanamkutano huu, Yesu, ninakuomba kwa damu yako ukaachilie baraka na kufunga nguvu zote za giza za yule mwovu shetani. Watu wako Bwana washikilie, ili shetani asije kujipatia nafasi mwishoni na wakaondoka bila baraka zako. Ninakuomba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, yale mapepo ambayo yalifukuzwa na jioni ya leo yameendelea tena kunyemelea, ninaamuru kwa damu ya Yesu Kristo mapepo yote kwa jina la Yesu Yakimbie na kuachilia huru watu wako. Mapepo ya kiburi, mapepo ya uongo, mapepo ya uzinzi, kila aina ya mapepo yashindwe kwa jina la Yesu. Tunaomba sasa Bwana, tunapoenda, nyinyi watoto nyamazeni, wajinga kabisa nyinyi. Asante Yesu kwa sababu tunaamini uko katikati ya mkutano huu. Na sasa Bwana, watu wako mvua zimenyesha, wataenda kulima mashamba, bariki mashamba yao. Wengine watakuwa na shughuli za kufanya katika biashara zao, ninakuomba ukawahurumie na ukawabariki miradi yao. Lakini Bwana, wengine tuko hapa ni wagonjwa, tunakusihi Yesu, jioni ya leo, hebu tuguse, tuondoke hapa tukiwa tumefunguliwa. Lakini wengine tutasafiri, tunaomba utulinde tusafiri salama. Bariki wachungaji wote tulioko hapa, kila mmoja atakuwa na safari ya kurejea nyumbani. Tunakusihi kwa huruma zako nyingi, hebu Yesu kajidhihirishe katika huduma ya kila mmoja wetu na jina lako likatukuzwe. Bariki Pastor Mtani, amefanya kazi kubwa sana. Tunaomba neema yako ikamfunike. Tunaomba washiriki wa Nyakanazi wakabarikiwe kwa kusimamia mkutano huu. Asante kwa sababu umesikia. Na kila mmoja Bwana, tutakapokutana tena tukapate kulisifu jina lako. Katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.